Mambo Platform.
What's up, what's up, what's up? Poa poa.
You look happy.
Yeah, of course, the Godson.
Okay. Una ngoma yoyote ile ambayo Marioo amekushirikisha kwenye The Godson?
Hapana, hakuna ngoma ambayo amenishirikisha, japokuwa ilitakiwa iwepo, lakini kukatokea delay, so na album ilikuwa iko ready, ikabidi tu cancel.
Kuna msanii yoyote hapa Bongo ambaye hujawahi kufanya naye collabo lakini ungetamani kufanya naye collabo? Natamani kuwajua wawili kwa upande wa kiume na wa kike.
Wa kiume ni wengi, lakini my brother Kingkiba anajua hilo, ni mtu ambaye anamdisturb sana always kwenye WhatsApp yake. Naamini one day inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kitatokea kitu kizuri, kwa sababu kila kitu kizuri chenye subira kinatokea kitu kikubwa inshallah. Kwa hiyo huyo ni mmoja wapo ambao nawishi.
Wa kike.
Wa kike wapo wengi, kuna Nandy, kuna Zuchu, Sarafina, yeah, ni wengi.
Sarafina yuko ndani huko.
Yeah, of course, yeah. Yeah.
Okay. Na ningependa pia kufahamu labda unapokuwa unaachia ngoma ni vitu gani ambavyo unavizingatia zaidi?
Cha kwanza ni mziki, ni hiyo biashara yenyewe ambayo naipeleka, na kwa wakati huo sokoni, biashara ambayo ipo sokoni inafanya vizuri ipoje, inshallah. Kwa hiyo lazima kwanza niangalie kitu kizuri kinachofanya kitu gani kinafanya vizuri sokoni, then na hiyo biashara ambayo mimi nataka kuipeleka, je, ina ushindani mkubwa na hicho ambacho kinafanya kazi kinafanya vizuri sokoni. Kwa hiyo ni kitu ambacho nazingatia. Kingine ni Mwenyezi Mungu ndo anaamua kwamba ya ikahiti.
Speaking of kitu ambacho kinafanya vizuri sokoni, sasa hivi kumekuwa kuna wimbi la mapiano, wasanii wengi wanafanya mapiano.
Yeah.
Wewe sijakuona sana huko, ni nini kwamba you're not feeling mapiano ama ni nini?
Yeah, of course. I love Bongo Flava.
So Bongo Flava for life.
Kwa sasa hivi ni Bongo Flava kwanza, lakini mwakani inshallah tutakuwa tuna change change kwa sababu nataka kwanza watu wa believe kwamba Platform is a really Bongo Flava ambaye anaweza akafanya kitu chochote kupitia muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo Bongo Flava kwa sasa hivi itatawala, mwakani kunapo majaliwa inshallah watamuona Platform kwa another sound, yeah.
Ungekutana na Platform wa miaka 10 iliyopita ungemwambia nini?
Ningemwambia asante kwa kuto kukata tamaa na kuamini kwenye kipaji changu. Yeah.
Nice. Thank you so much. You look good by the way.
Asante sana.
Thank you so much. Bana, bado tupo hapa kwa Marioo Listening Party.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.